Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah leo tutajifunza baina ya nyota ambazo zinazoogopwa kimapenzi na kadhalika. Kuna watu wanawaogopa wapenzi wao, kuna watu wanaogopa mabosi zao, kuna watu wakiona simu za watu fulani katika simu zao, kwa maana unapigiwa simu baada ya kuiona jina fulani au namba fulani inaingia katika simu yako, na ile namba unaijua na yule mtu unamjua, ukajikuta ya kwamba moyo wako unaenda mbio, ukajikuta ya kwamba unaogopa. Unaingia ofisini umechelewa, unajikuta ya kwamba moyo unapoenda mbio, inakujia hari kama ya kuogopa katika maisha yako. Nataka nikufahamishe tu au nikwambie kuna nyota ambazo zinazoogopeka. Kama wewe nyota yako ni kati ya nyota ambazo nitakazozitaja hapa, basi huenda kuna watu nyota yako wamekuibia au nyota yako wameizima ili lengo waweze kuitumia wao katika majukumu yao na katika kazi zao, dhidi ya kutengeneza mazingira ili watu waweze kumheshimu, ili watu waweze kumwogopa, ili akizungumza jambo lisipingwe, ili akizungumza jambo liwe lenye kupita. Na nyota hizi zipo mpaka katika mapenzi. Huenda mpenzi wako ukawa unamwogopa kutokana ni mwenye nyota hizi ambazo nitakazozitaja hapa. Huenda ukawa unamwogopa bosi wako kutokana na nyota hizi ambazo zilizokuwepo au ambazo nitakazozitaja hapa. Kwa hiyo inshallah tunaanza kuzitaja baina ya hizi nyota ambazo zenye kuogopeka. Ukimwona mtu unamuogopa ogopa sana, basi huenda huyu mtu akawa mwenye nyota ambazo ninazozitaja hapa. Titoka tumeelewana vizuri. Nyota ya kwanza, mtu ambaye aliyekuwa na nyota ya nge, nyota ya Scorpion. Huyu mtu nyota yake ni ya kuogopwa. Kama wewe nyota yako sio ya kuogopwa, basi huenda nyota yako hiyo itakuwa ni yenye kuibiwa. Nyota hizi zinakuwa ni nyota kali sana ambazo unaweza ukamfunga mpenzi. Kuna watu wanatapatapa katika dunia hii, kuna watu wanahangaika kutokana na mapenzi, wakati wana nyota ya nge, wana nyota ya punda, wana nyota ya mbuzi, wana nyota ya simba, wana nyota ya ndoo, wana nyota ya ng'ombe, wana nyota ya kaa, wana nyota ya mshale, wana nyota ya mapacha, wana nyota ya mashuke, wana nyota ya mizani, wana nyota ya samaki. Hizi nyota zote ambazo nilizokuwa nimezitaja hapa, kama kati ya nyota moja itakuwa ni nyota ya kwako wewe na ukawa uko lezilezi tu, ukawa ni mtu ambaye uliokuwa umepoa, basi huenda kuna mtu nyota yako kaizima na kuna mtu anaitumia nyota yako kwa ajili ya kutengeneza mambo yake, kwa ajili ya kutengeneza maisha yake yeye binafsi. Fahamu ya kwamba ukiwa na nyota hizi, aidha nge, mbuzi, punda, simba, ndoo, ng'ombe, kaa, mshale, mapacha, mashuke, mizani, samaki, fahamu ya kwamba nyota hizi ni nyota ambazo unaweza ukamshika mwanamume kimapenzi, unaweza ukamshika mwanamke kimapenzi, unaweza ukamshika bosi wako kimapenzi, unaweza ukamshika mtu ambaye unayemhitaji kivyovyote vile na akakusikiliza kivyovyote vile ambavyo utakavyokuwa unahitaji. Huenda nyota yako ikawa haujui jinsi gani ya kuweza kuitumia, huenda ikawa imefungwa. Basi kuna vitu fulani ambavyo unavyohitajika kuweza kuvifanya katika maisha yako ili kuweza kuifanya hii nyota yako kuwa kali sana, kuwa yenye kung'aa, ili uweze kutengeneza mafanikio yako, kwa sababu kuna wengine hawawezi kuendelea, hawana mipango ya aina yoyote katika dunia hii, lakini wanakuwa ni wenye kutegemea watu, kwa maana wanaishi kutokana na watu, aidha kimapenzi. Kuna wanaume wanaishi kimapenzi katika dunia hii, wanaishi kimapenzi dhidi ya wake za watu, dhidi ya wanawake wa watu. Hao wanawake wanakuwa ni wenye kuwahudumia kila kitu, kutokana huenda nyota zao zikawa mojawapo kati ya nyota ambazo nilizokuwa nimezitaja hapa. Kuna watu wanaishi katika dunia hii hawana kazi, hawana jambo la aina yoyote, lakini wanaishi vizuri, wanalala, wanaendesha magari mazuri, wanakula vizuri na kadhalika, kutokana na ukali wa nyota zao. Yaani wewe mwenyewe binafsi akikufuata tu, akikuomba milioni 2, akikuomba 200,000, akikuomba 300,000, wewe mwenyewe unajikuta unampatia. Baadaye unaweza ukaja ukajiuliza, nimewezaje kumpatia ile pesa wakati sikufikiria kuweza kumpa? Basi fahamu ya kwamba yeye nyota yake ni kali kupita maelezo. Ndio maana vijana wengi leo hii hawa watoto wa kiume wamejikita sana kwa waganga kwa ajili ya kuzifanya nyota zao kuwa kali, kwa sababu wengine washagundua kwamba nyota zao ni za aina gani, hivyo wameenda kwa waganga, wameenda kwa mashehe, wamezifanya nyota zao kuwa kali. Hivyo wakiamua kukutongoza we wakati wowote, wakikutupia maneno mawili tu tayari ushakubali, na alikadhalika huyo mtu maisha yake ikawa ni ya kawaida.
Sana, ukajikuta akikutongoza tu tayari ushakubali, unauvagaa mkenge pasipo wewe mwenyewe kuweza kufahamu. Unajikuta unamhudumia mwanamme, unamhudumia mpaka familia yake, unamhudumia mpaka mama yake na kadhalika. Na hivyo hivyo kuna wanawake vile vile wamejibusti, wamejitengeneza kutokana tayari washafahamu nyota zao ni za aina hizi. Hivyo basi wamejitengeneza kuweza kuiba wanaume za watu, kuweza kuiba waume za watu na wapenzi za watu ambao wenye riski, ambao wenye pesa. Hivyo basi wakimfanyia kitu kidogo tu yule mwanamme anakuwa ni mwenye kumtii kupita maelezo. Unaweza ukajikuta huko nyumbani naye mme wako umekaa naye, akatumiwa message hata akagoma kula, akatumiwa message akisoma message, aidha akabaki anachati na simu pasipo kuongea na wewe muda wa nusu saa au mpaka mnaingia kitandani. Hii ni kwa ajili ambavyo hawa watu walivyokuwa wametengeneza maisha yao na kutengeneza mambo yao. Kwa hiyo insha Allah leo niwafundisha au nimewafundisha kutokana na nyota hii. Kwa hiyo insha Allah tutaendelea kusoma zaidi na zaidi kuweza kuzifahamu aina ya nyota ambazo zenye kuogopwa katika maisha yetu, ambazo ukifanya jambo na ukizibusti kidogo, ukizitengeneza kidogo, kuna dua kidogo ukizifandhia, basi insha Allah utakuwa ni mtu ambaye mwenye kutengeneza mipango yako. Kuna watu wanajenga leo hii, wanajenga majumba, wanajenga magorofa, wana magari, wana biashara kwa sababu ya kutumia maisha ya watu, wa kutumia wake za watu, kwa kutumia wanaume za watu, kwa sababu wamezitengeneza nyota zao kutokana nyota zao ni zenye kuogopwa. Hivyo basi wakisema jambo mwanamume anatii, wakisema jambo mwanamke anatii. Hivyo basi hizi ndiyo nyota zenye kuogopwa. Kwa hiyo insha Allah, wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa